Tuongelee hichi ambacho kimetuleta leo hapa.
Sawa. Kikubwa ambacho kimetufanya tukutane hapa leo, tumekuwa tukitangaza kwa muda mrefu kwamba tuna mzigo, tuna mzigo, tuna mzigo. Leo tumeutua mzigo huu, na kama unavyojua kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya katika tasnia yetu hii, na hasa kwa kutumia teknolojia ya kuweza kusambaza picha au television broadcasts kwa ujumla nchini Tanzania. Kwa muda kumekuwa na mipango mingi mikubwa ya kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaboreka. Napozungumza mambo yetu nazungumzia mabadiliko ya utangazaji wa television nchini Tanzania. Sasa hivi karibuni, mwaka jana hasa hususan, TCRA ilitupatia sisi Azam Media leseni ya pili ya kuweza kuonyesha matangazo ya television. Television ya kwanza, leseni ya mwanzo ilikuwa tunatangaza kwa kutumia satellite, lakini tukapewa ya kuweza kutangaza kwa kutumia dish au kwa kuweka minara nchi nzima. Sasa sisi hapo mwanzoni tulikuwa ndiko sisi Azam pamoja na wenzetu wa Zuku na DSTV kwa upande wa kurusha matangazo kwa kutumia satellite. Halafu kulikuwa na eneo jingine la wenzetu wa Star Times na Continental na wengine nao ambao walikuwa wanatangaza wao kwa kutumia wanaitwa MUX au multiplexer. Hasa sisi sasa hivi tumepewa leseni na kwamba tunaweza kutangaza katika sehemu zote mbili. Kazi yetu kubwa ambayo tunafanya na ambayo tunakwenda haraka haraka, wakati ambapo wenzetu wa MUX hawa hasa kwa mfano Star Times wamekuwa na wameweka minara karibu katika mikoa 19. Sisi tunategemea katika muda wa mwaka mmoja tutakuwa tumeweka minara karibu nchi nzima katika mikoa yote 26. Sasa leo ndio tumekuja kutangaza, lakini hasa hasa hii shughuli inaanza kuanzia tangu tarehe 1 Disemba, ambapo tutawasha kwanza mnara wetu wa mwanzo uko pale Kifuru, Dar es Salaam. Na baada ya hapo tutakuwa Tanga na tufikiri tunakwenda Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, tunakwenda kwa awamu moja baada ya nyingine. Uzuri wa kutangaza kwa upande wa antena, kama unavyojua, kwanza antena unaweza kuweka mwenyewe, huna haja ya kuwekewa na fundi. Lakini vile vile kumekuwa na haya matatizo ya hali ya hewa, mvua ikinyesha vingamuzi vinazimazima na kitu kama hiki. Ukiwa uko kwenye mnara au unatumia antena, kwa kweli inakuwa kwako kupata matangazo ya television inakuwa ni kwa rahisi. Mvua inyeshe, radi ipige kelele zake zote, unaweza kupata kwa wepesi zaidi. Maana yake sasa ni nini? Maana yake ni kwamba Azam Media itakuwa ni media ya mwanzo nchini Tanzania ambayo inaweza kuwahudumia watazamaji wake, wateja wake kwa njia zote mbili kubwa za utangazaji, kwa dish pamoja na antena.
Vipi kuhusu hii ofa ambayo mmeitoa ya kupunguza bei za ving'amuzi, itaendelea au ni?
Itaendelea, hii itaendelea, wala watu sifikirie kwamba labda ni kitu cha kusema tumekiweka tu kwa sababu tunataka kuwavutia watazamaji. Hapana, tumekuwa katika business sasa kwa muda wa miaka 7. Tunauelewa kabisa wa kufahamu namna gani tunavyoweza kufanya kazi yetu. Kwa hiyo baada ya kupima na kuangalia, na sasa kwa kuwa tunaleta mtindo mwingine huu, tuna uhakika kwamba Watanzania wengi watavutiwa kuwa na sisi, na kwa kuwa watakuwa ni watazamaji wengi, maana yake ni kwamba hakuna sababu sasa ya kuanza kupandisha bei wakati ambapo unaweza kuwa na hali ya kuwavutia watu wengi. Kwa hiyo tunachotaka ni watu wengi, lakini kwa kuwa watu wengi watakuwa wanakuja kwetu, hii itatupa nafasi ya kuweza kuweka bei ambayo itakuwa ni nafuu zaidi kwa kila mtu.
Okay, cha mwisho kwa Watanzania ambao mpaka sasa hawana king'amuzi cha Azam.
Najua kwamba wengi wamekuwa wakijiuliza uliza miaka mingi kwa sababu moja au nyingine kwamba tunakosa vitu vizuri. Sasa wakati umefika, hawana sababu yoyote. Bei nafuu, unafanya uamuzi mwenyewe. Kama unaogopa kwamba utakuwa utumie satellite kwa sababu inakubidi uite mafundi, huna sababu hiyo. Hivi sasa wewe mwenyewe kanunue, unaweka antena yako nyumbani kwako, unaweza kuona popote pale nchini Tanzania. Tunamaanisha kwamba unaweza kutupata Azam katika hali utakayotaka. Wasiwe na hofu, na dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwa kweli tunatoa products zenye quality inayostahili, na ndio maana tumeweza hata kuweza kuweka HD katika channels ambazo zinaonyesha hasa hasa Vitu vya kisasa. Na ndio maana unaona hata leo tumevaa sisi Kitanzania, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba local content tunaipa priority, tunaipa nafasi ya juu zaidi.